Adolf, mambo vipi?
Fresh.
Kwa yule asiyekufahamu, hebu jitambulishe vizuri majina yako yote matatu.
Naitwa Adolf Hamisi Ali.
Adolf Hamisi Ali. Safari yako pengine kwa ufupi ya mpira ilianzia wapi mpaka umefika Simba?
Safari yangu ya mpira nianze kwa ufupi, nilianza Moro Kids. Moro Kids nikaenda Mtibwa under 20. Lakini timu imeshuka, nimekuja Simba na namshukuru Mungu napambana.
Sawa, hii leo tuseme kabla hujapata nafasi ya kucheza, ulivyoitwa kuja kufanya mazoezi na senior team, nini ambacho kilikuwa kinazungumza kwako? Walimu walikuambia nini na technical bench lote kiujumla, nini ambacho walikueleza?
Kwangu mimi binafsi nilipanga kupambana na nimeomba Mwenyezi Mungu anisimamie kwa kila kitu, lakini walimu nao waliweza kunipa hope ambayo ya kupambana naweza, ndio mpaka nikaitwa hapa.
Mwalimu gani aliongea na wewe sana?
Fadlu alinieleza kwamba nikiingia niweze kupambana, niweze kukimbia katika mechi na niweze kupambana kwa ujumla.
Alikueleza nini?
Basi namshukuru Mwenyezi Mungu nimeweza kupambana na nimeonyesha kitu ambacho nilichokuwa nacho.
Sawa, umepewa sasa nafasi ya kucheza. Wakati unaingia, mwalimu alikuambia nini? Na jizungumzie wewe kwenye zile dakika ambazo umepata nafasi ya kucheza.
Yeye mwalimu aliniambia kwamba uweze kupambana tu. Ya, nakupa nafasi kwamba unaweza. Mpaka unacheza unaweza. Basi na mimi nikajiaminisha kwamba naweza, kwamba mwalimu kashaniaminisha yeye mimi najua, basi na mimi najiaminisha kwamba naweza. Ndio maana nilipopewa nafasi nimeweza kuitumia na naenda kusikiza maongezi ya mwalimu kwamba nimecheza vizuri au nimecheza vibaya, yeye ndo atakayeamua.
Dakika ulizocheza wewe mwenyewe unajionaje? Na kuna kitu kimoja ulikifanya katikati mwa uwanja watu wakatapika.
Yeah. Yote ni kudra za Mwenyezi Mungu tu. Yeah.
Ni vitu vyako vile unavyovifanya
Sana.
sana vile.
Kabisa.
Ungepata muda zaidi tutegemee vile vingi zaidi.
Mwenyezi Mungu ndo kila kitu. Kwa hiyo akiamua, akimpa nguvu mwalimu ya kuniweza kuniamini, basi na inshallah naomba Mungu tutaweza kupambana na taonyesha kitu ambacho nilichokuwa nacho.
Usituambie umeokota shilingi ngapi. Mechi imeisha, mashabiki wamekuita, maokoto ya kutosha. Usioneshe hizi pesa zote. Mlingo ana kibunda hapa. Usikichukue, usioneshe chochote. Utadaiwa. Ana mzigo huu hapa.
Chache.
Kwa hivi inatosha.
Chache. Yeah.
Kinakupa nini ambacho kinaongeza kwako? Mechi imeisha, mashabiki wamekuita na mzigo wa pesa.
Kwangu mimi inaongeza confidence ambayo ya kuweza kufanya vizuri mechi ambazo za mbele, nikipata nafasi basi niweze kufanya vizuri.
Ela unaenda kufanya nini?
Ila hii bwana Kibu alinigia 60,000 leo asubuhi tulipotoka kwa kikao akanigea 60,000, lakini ili kununua kiatu.
Lini hiyo? Alikupa baba mdogo wangu 60,000 kanunue kiatu.
Ananiambia mdogo wangu 60,000 nenda kanunue kiatu, lakini kwangu mimi naona hakitoshi. Kwa hiyo naenda kuongezea hii hela nikanunue kiatu.
Mshukuru basi Kibu Dennis kwa ambacho amekifanya.
Namshukuru sana kwa sababu toka nimefika yani kanipokea vizuri, na kila ninapoenda mazoezini lazima anirekebishe kitu ambacho nakosea.
Kwa mzigo huo una mashabiki na unaenda kuongezea.
Yeah, naenda kuongezea pia. Namshukuru sana Kibu Dennis.
Asante sana mdogo.
Inshallah.